Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Naam, bwana, mambo vipi mfuatiliaji wa Spoti Leo? Shukran sana kwa ambaye umeshakwisha subscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, then unabofya alama cha kengele, unakuwa umeungana na sisi kiroho safi kabisa. Kubwa kwa siku ya leo ni kuhusiana na taarifa ambayo inamhusu mshambuliaji wa kikosi cha Young Africans. Hapa namzungumzia Mkongomani, sio mwingine ni David Molinga Falcao Ndama, mchezaji ambaye ni kinara wa kucheka na nyavu ndani ya kikosi hicho cha Yanga Sport Club, ambapo hadi sasa yeye ndo kinara, ambapo ameweza kufunga magoli 8 mpaka sasa hivi, huku timu hiyo ikiwa imecheza michezo 27 na Yanga ameweza kujikusanyia magoli 31 huku ikiwa na pointi 51, ikiwa anashika nafasi ya tatu, na mchezo unaofuata ni ule dhidi ya Mwadui FC, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa tarehe 13 ya mwezi wa 6 mwaka 2020. Taarifa rasmi zinaeleza kwamba kikosi cha Yanga leo kimeanza safari ya kuelekea Shinyanga kwa ajili ya mchezo wa Ligi Kuu Bara dhidi ya Mwadui utakaochezwa Juni 14. Katika kikosi hicho kilicho chini ya kocha msaidizi Charles Boniface Mkwasa, mtupiaji namba 1 David Molinga yeye ameweza kuachwa Bongo, huku habari zikieleza kuwa amegoma, jambo ambalo amelikanusha kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hapa namzungumzia David Molinga Falcao, yeye ameweza kuandika maneno yake kwamba pale, nataka nikanushe habari kwamba nimegoma kusafiri na timu. Kwanza nimewakumbusha kitu cha pekee imenileta Tanzania ni mpira na kazi yangu ndio hiyo. Sasa iko hivi, tangu timu imeanza mazoezi sijawahi kukosa na nafuata program za mwalimu vizuri. Lakini jana listi, hapa nazungumzia ile orodha iliyotoka, na mimi jina langu halijakuwepo. Sasa itasemekana vipi mimi nimegoma? Kama ndo hivyo muulizeni kocha, ndio alitaja listi yake. Imekuwa tabia kila mara, kila kitu mimi tu, hata kama sijafanya kitu kibaya utasikia tu Molinga this is too much, yani anamwambia kwamba Molinga hii sasa imezidi. Kumbuka kwa sasa hivi kiti hicho kimeshikiliwa na Charles Boniface Mkwasa, msaidizi wa kocha wa Yanga, ambapo kocha mkuu wa klabu hiyo ni Mbelgiji Luc Eymael, ambapo yuko safarini kurejea hapa nchini, ambapo kwa siku ya leo atatua pale katika uwanja wa taifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuelekea katika harakati za kuhakikisha anaendelea kukinoa vyema kikosi hicho ili kuweza kushiriki katika mashindano ya kimataifa. Sasa nikutajie tu ile listi ambayo kocha Charles Boniface Mkwasa ambayo ameondoka nayo, ambapo goalkeeper yuko Metacha Mnata pamoja na Faruk Shikalo, huku mabeki yuko Paul Godfrey, yuko Juma Abdul Mnyama Mnyamani, beki wa kisiki wa klabu ya Yanga Sport Club, yuko Adeyum Saleh, yuko Jafari Mohamed, yuko Kelvin Yondan Cotton, yuko Lamine Moro pamoja na Saidi Juma Makapu, huku viungo akiwepo Abdulaziz Makame Bui, yuko Fei Salum Fei Toto, yuko Mapinduzi Balama Kipenseli, yupo Haruna Niyonzima, Mrisho Alfani Ngasa, ukipenda unaweza muita Anko, yuko Deus Kaseke, Patrick Sibomana PS mashine ya kazi, pamoja na kiungo machachari mwenye udambwe udambwe, hapa namzungumzia Bernard Morrison. Wakati nafasi ya ushambuliaji yuko Yikipe Ginamieni, yuko Ditram Nchimbi, ukipenda unaweza muita Duma, pamoja na Tarik Sefu. Hawa ndo wachezaji ambao wameondoka na Charles Boniface Mkwasa kuelekea pale mkoani Shinyanga kuhakikisha wanapata ushindi dhidi ya Mwadui. Kumbuka Yanga wameweza kucheza michezo 27 mpaka sasa, na mchezo huu wanaenda kucheza dhidi ya Mwadui ni mchezo wao wa 28, huko klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wameshuka dimbani mara 28 na kuweza kujikusanyia jumla ya pointi 71 mpaka sasa, huko nafasi ya pili ikishikiwa na Azam FC wenyewe wakiwa wamecheza michezo 28 na kuweza kujikusanyia jumla ya pointi 54. Nafasi ya tatu wako klabu ya Yanga michezo 27 huku wakiwa wameweza kujikusanyia jumla ya pointi 51 mpaka sasa, Namungo FC nafasi ya 4 wakiwa wamecheza michezo zao 28 na kuweza kujinyakulia jumla ya pointi 50 wakiwa wanafuatiliwa na Coastal Union wagosi wa Kaya wakiwa wanakamilisha zile tano bora za ligi kuu ya Tanzania bara. Kumbuka Kulike, kucomment pamoja na kushare kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki. Ulikuwa nami na uza wako beka kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa haujakosea. Na hii ni Spoti Leo. Bye bye.